Concerned.
Now let's head to Baringo, where the residents of Rio Ward in Baringo County have called on the county and national governments to open and rehabilitate roads in the area. The residents decried lack of basic health care due to impassable roads that forced them to trek for long distances in search of their essential service. On most occasions, locals trek for more than 20 kilometers carrying patients to make shift, or rather they make shift stretches even during emergencies. Locals are calling on the county and national governments to address this particular issue.
Watu ya hii malori hii wajaribu kanyakanyaga pande hii maharibu haribu tena. Watuundie tu barabara. Malori wakikuja waende wachote mchanga wapate kwenda mzuri. Wanakwamanga hii mlima. Kitambo wafike Kajarkwat imeharibika. Kwanza hapa kwa Loshame Raba Chu wanakwamanga kila siku. Sisi pia naye watu ya barabara wajaribu kutengeleza tengeleza. Machinese wakati walikuwa wanachenga hii barabara ya kwenda Kapkoi walijaribu kuweka maram, lakini saa hii imeharibika.
Barabara pia inatakana kutoka hapa kuelekea kupitia Tudokomol mpaka Adrikoit, inatakana itengenezwe ili area hii ifunguke na watu wafanye maendeleo, watoto wakiwa wanakuja shule wawe wasiwe na shida yoyote kufika hapa.
Juzi tumekutana na watu wa Kenya, watu wa kura, Madichi na timu yake na wale wa Kera. Sasa wametuwekea hata hii mabarabara mingi lami itapita. Mwalimu mmoja alisema sasa hapa hata watoto wajui kitu inaitwa lami, kwa sababu hata wanashangaa tutaenda wapi na tutapata wapi. Kwa hivyo sasa wataona hivi karibuni lami karibu hapa, wataona vitu vingi karibu hapa hivi, na hiyo ni maendeleo sasa ambayo inafungua.
Now, when we talk about future opportunities and areas that MSME